Bantu Media, mimi ni Ngosha Mkaya, nafahamika hivyo, ni la kwangu jina. Ninaye Masanja Kuyanja, msanii wa Mwakuhenga. Tutafahamu mengi kumhusu yeye. Kwanza msanii wa Mwakuhenga, mimi nataka tuanzie hapo. Kwa nini msanii wa Mwakuhenga?
Msanii wa Mwakuhenga mimi niliamua kujiita hivyo hivyo msanii wa Mwakuhenga, maana kwanza nimekulia Mwakuhenga. Nilipomaliza shule ndo nikaanza sasa utumaji wa salamu, ndo nikajulikana kwa jina sana likavuma la Masanja Kuyanja
Masanja Kuyanja.
wa Mwakuhenga
Ukisikia Masanja Kuyanja, msanii wa Mwakuhenga, mimi nimeanza kusikia tangu kipindi kile nipo shule.
live. Sasa
Nasikia tu kwenye DW, kwenye wapi nasikia sikia. Hivi ilianza salamu ama ilianza sanaa ya mziki kwanza?
Nilianzia salamu kwanza, salamu za utumaji wa masalamu kwenye media mbalimbali, kwenye redio, ndo jina likajulikana. Sasa watu wakawa wananishauri kwamba kwa nini usiwe msanii tu kwa kuwa jina limeshajulikana kila sehemu, kila Tanzania, nchi nzima kabisa limejulikana jina la Masanja Kuyanja.
Na nyimbo za asili ulianza lini?
Nyimbo za asili nilianza anza kidogo kidogo hivi. Kwanza nilianzia Bongo Flava hivi kujifunza, ndo nikahamia sasa kwenye asili asili.
Wasanii wengi wanaanzia, mwingine utasikia ameanzia asili ikaja Bongo Flava afu baadaye karudi asili. Wapo na mfano, kuna dogo moja anajiita Dogo C. Yeye alianza Bongo Flava, sasa hivi anaimba asili, sasa hivi kajichimbia zake iko Dar es Salaam.
Anaimba asili.
Sasa wewe na wewe pia ulisema ulianzia Bongo Flava ukaja asili. Kwa nini sasa ukahama Bongo Flava ukaja asili?
Maana asili hata uwe una nyimbo moja tu unaweza ukapiga show. Vijijini vijijini ndo waga show za asili zinawika sana, zinauzika.
Eti wanasema eti show bila dawa haiwezekani.
Haiwezekani, dawa ndo lazima.
Kwa nini sasa?
Dawa kila kitu.
Unaweza ukafanya show
Hamna, bila mashabiki. Sana sana inatakiwa dawa ndo inawavuta sasa watu.
bila dawa? Sio kazi nzuri inavuta watu.
Sawa, kazi nzuri sasa, ila unachanganya sasa na dawa. Ndo ina
Nikurudishe nyuma kidogo. Vipi wasanii wanaoimba nyimbo za asili wale ambao wameshawatangulia wana majina makubwa kwa sasa hivi, vipi mnashirikiana nao kwa namna ipi? Wanatoa ushirikiano?
Sana sana mziki wa asili sidhani kama tuna ushirikiano, tuko kibinafsi sana.
Kwa nini?
Sijajua na maana ya ubinafsi.
Na hujawahi kumtafuta msanii labda yule mwenye unakutana na jina yeye ameshatangulia, unaomba ufanye naye collab, ushawahi?
Bado sijawahi.
Kwa nini sasa hujawahi kuwatafuta waombe?
Ipo siku tu nitawahi kuwasiliana nao, tunafanya kazi kama kawaida.
Na nini sasa mashabiki zako na wadau mbalimbali ambao wanakuwa nakufuatilia, unawaahidi nini kwenye kazi yako ya sanaa ya mziki wa asili?
Mashabiki zangu na waahidi mazuri sana. Nina nyimbo mpya mpya nzuri, ndo nataka sasa nizishuti video, niziachie mpya mpya.
Unataka uzishuti video. Zile nyingine ambazo zimekwisha kutangulia kutoka wanazipata wapi?
Zipo mtandaoni kwenye chaneli yangu ya Masanja Kuyanja, Masanja Kuyanja wa Mwakuhenga Music.
Ukiandika Masanja Kuyanja.
Inaonekana nyimbo zangu zote, audio, video.
Mtaani wao wanasema hivi, kwa sasa wanaofanya mziki huu wa asili, eti nasikia mna katabia fulani hivi, mkishatoa nyimbo zikishaanza kusambaa sambaa mnawavimbia wenzenu.
Ka
Eti kuna ukweli?
sidhani.
Nilisikia sikia tu mtaani.
Hamna, hamna,
Kwamba bwana yeye akitoa tu zikishaanza kusikika mara redioni mara huku mara huku mara huku wanavimba.
hamna, labda wenye roho ndogo. Ila sana sana mziki ndo unahitajika moyo sana, uwe mvumilivu.
Uvumilivu. Kazi ya, nikurudishe nyuma kidogo.
Uvumilivu.
Kazi yako ya kwanza kabisa kuitoa ilikuwa inaitwaje?
Ya kwanza kabisa ilikuwaga inaitwa Monica. Monica ndo inajulikana sana kila sehemu.
Kwa nini Monica?
Monica. Monica tu nilijifikiria, silikuwaga mwanzoni, sasa nikapata ka idea tu ka kuimba wimbo wa Monica.
Au ulikuwa na baby mama anaitwa Monica ni?
Hamna, nilipenda tu kuimba tu hivyo.
Maana kuna mwingine utasikia anamwambia Ngolo, mwingine Mele, mwingine Neema, mwingine nani nani. Monica. Kwa nini Monica? Kwa nini asiwe hata kundi?
Hamna, nilipenda tu kwa namna ya jina tu, jina kwanza. Monica, Monica.
Hivi
Ndio ikaja idea ya kutunga wimbo wa Monica.
sasa hizi nyimbo mnazokuwa mnatunga, kama unakuta kuna wimbo ukiusikiliza unakuta kilichoimbwa ni kama kimemkuta msanii, huwa mmevipitia nyinyi au kuna mtu anawahadithia afu mnaenda studio kutoa nyimbo?
Mara nyingi waga tunasikiza hata hadithi hivi, hata kuna mengine yalishaka tokea, hata mengine yalishaka kutokea, ndo unapata idea ya kutunga wimbo
Ili wimbo ukamilike unaweza kukuchukua muda gani?
ili wimbo ukamilike hivyo hivyo. Haichukuagi hata muda. Labda sema tu tuko tofauti, ila mi huwaga haichukui muda sana. Hata siku moja tu natunga wimbo. Hata siku mbili nakuwa nakamilisha kamilisha hivyo na unga unga hivyo. Mwisho wa siku inakamilika nyimbo.
Kwa mfano kuna siku nilikuwa nazungumza na Amos kutoka Mbada Records kwa studio ya Mbada, akaniambia kuna wengine wakija kuingiza voko anatumia hata siku 3 ili akamilishe wimbo mmoja. Ndio maana nikakuuliza wewe, ili wimbo ukamilike unaweza kutumia hata siku ngapi?
Kwa upande wangu mi huwaga natunga kwanza nyimbo inakamilika kwanza ndo
Mimi inayokuzunguka ya Mwakuhenga inakusupport kwa kazi unayoifanya.
Mwakuhenga Music. Mwakuhenga wameanza kunisupport maana sasa hivi nimesha kuwa na uelewa sasa wa kutunga nyimbo nzuri za kuelimisha jamii. Hata mtu akisikiliza ina ujumbe mzuri, ndo wamezipenda sasa nyimbo zangu.
Kwa hiyo tukifika Mwakuhenga pale tukiulizia bwana tunamtafuta Masanja Kuyanja,
Mwakuhenga sasa hapo hapo ndo wanakuelekeza sasa. Ni hapa Mwakuhenga jina kubwa sana.
hata mtoto mdogo hivi, jina kubwa sana.
Mwakuhenga.
Tangu uanze kufanya sanaa ya mziki wa asili na kutuma salamu pia, ni kitu kipi ambacho huwezi kukisahau ulikutana nacho aidha kwenye salamu na pia kwenye mziki, ambacho huwezi kusahau kabisa? Kila mtu aga na kitu chake ambacho hawezi kukisahau. Tuanze kwanza kwa utuma salamu wako, ni kitu gani ambacho huwezi kukisahau ama ushawahi kukutana nacho kwenye hizo mishemishe za kutuma salamu, huwezi kusahau?
Kwa salamu. Sana sana utumaji wa salamu bado sijawahi kukutana na kitu kigumu zaidi. Si ni kutuma tu salamu, salimia watu, nasalimiwa tu.
Hamna ile mbona mimi hujanitaja?
Sawa. Hiyo ipo. Watu hujanisalimia, unamwambia kesho nitakusalimia. Ikifika kesho kweli unamsalimia.
Na kwenye sanaa ya mziki wa asili ni jambo lipi ambalo waga ukikaa ukikumbuka unasema aisee, hapa hatari?
Labda tu ugumu wa show.
Kivipi yani?
Kama mwaka ukigoma goma hivi nani, show ndo zinakuwa binde.
Kwa mfano mwaka huu, show za mwaka huu wewe umeshafunga au bado?
Mwaka huu nilijaribu jaribu mapema sana nimefunga, maana watu sehemu mbalimbali sana hawakuivisha. Wakati unafuata kwenye sehemu zilizoivisha sana ndo napiga show kule kule, show zinajaa.
Kwa hiyo tuombe heri mwaka huu iwe vizuri mwakani.
Mwaka huu ndo maandalizi sasa, ndo nimeanza sasa.
Sasa hivi tupo mwezi wa 11, tuna mwezi mmoja wa 12 afu tukaribishe mwaka.
Mwezi wa
Unawaahidi nini mashabiki zako?
na waahidi mwezi wa 12 nitaachia video zangu kama mbili hivi. Nitaachia video mwezi wa 12 mpya mpya.
Kwa mwezi wa 12.
Mwezi wa 12, tarehe bado.
Tarehe hujajua au? Ili tuambie, ili sisi ikifika tarehe tukuulize bwana mbona bado
Ila mwezi wa 12 kufikia kwenye nani, kwenye Pasaka hivi. Si Pasaka hivi.
Krismasi.
Krismasi nitakuwa nimeshaachia video kwenye sikukuu
Haya. Kwa hiyo nataka sikukuu tutaachiwa na video mbili.
na video mbili mpya
Msanii wa Mwakuhenga Masanja Kuyanja.
wa Mwakuhenga Masanja Kuyanja.
Nipo naye hapa. Mama Diwa ananiambia bwana mbona kila siku ana forward message ile ile? Hii inakuaje?
Hiyo message sana sana kama uko una majukumu, muda sasa wa kuandika sasa inakuwa kazi, ndo unaamua tu kuituma, sinalingana na kipindi sasa. Ila kwenye kipindi kama nani hivi unasikiliza kwanza redio, unatafuta nani muda wa kusikiliza redio ndo unatuma message.
Hapo sawa. Maana Mama Dia ananiambia mbona message ile ile? Kuna message ziko mbili. Kuna moja inatoka huku Shinyanga, Shinyanga Didia, nitaweka kapuni.
Didia zinafaa
Na kuna hii ya Masanja Kuyanja msanii wa Mwakuhenga.
Henga.
Ni jambo gani lingine pengine linakupa faraja Ama lina, yani ukilikumbuka una fly mwenyewe unalizika sema yes, hapa kitu nilifanya. Kutokana tuna sanaa ya muziki wa asili.
Hapo labda ukiwa tu jina likiwa linatajwa tajwa kwenye nani, kwenye media, kwenye maredio mbalimbali, ndio inakuwa furaha zaidi.
Kuna mmoja hivi, mdau mmoja hivi alinipenyezea, aliniambia hao wenye majina hawa wanapenda sana kutumia wadada wengine, eti kweli.
Semaje?
Tukishakuwa na jina hivi wale ambao wanachipukia wadau.
Wengine ila kuna ukweli, ukweli upo, ila baadhi yao.
Ni kuna ukweli? Sasa unawaambiaje wadau wenzako wenye tabia kama hizo?
Mi na wenye tabia kama hizo nawaomba tu waache, wawe wastaarabu. Sio wanatumia majina yao kuna
Wasiotoa majina vibaya eti. Masanja Kuyanja, msanii wa Mwakuhenga, anakwambia usitumie jina lako vibaya. Ni kweli pia usitumie jina lako vibaya. Tuambie kitu kimoja sasa cha mwisho, kama sisi kama Mbantu Media na sisi pia kama Kahama, familia ya Kahama FM
Kahama FM, nawaomba tu tuendelee tu kushirikiana, mshikamano, tuko pamoja sana. Nawapenda sana watu wa Kahama FM, mashabiki zangu nawapenda sana, waendelee kunisapoti, kunishika mkono.
na mashabiki zako, una neno lipi la kuambia?
Tuko pamoja sana, nawapenda sana. Nawaomba tu waniunge mkono.
Wanakupata vipi? Kazi zako wanazipata vipi sasa?
Kazi zangu wanazipata kwenye mitandao ya kijamii, kwenye YouTube jina la Masanja Kuyanja, zote zinakuja nyimbo.
Andika tu Masanja Kuyanja.
Masanja Kuyanja wa Mwakuhenga, zote nyimbo ziko kule kwenye mtandao wa kijamii YouTube.
Eti hii mitandao ya kijamii inaweza kukusogeza kama msanii
Inaweza kunisogeza, maana si kila mtu hata yuko mbali, nyimbo zangu anazipata, anazichukua, sina nasambaza sambaza kwenye magrupu.
kivipi yani?
Mfano WhatsApp nina grupu langu linakimbiza sana, lina watu lina
Na nani hizi beef kwenye mziki wa asili ama kwenye mziki, kwenye sanaa inasogeza ama inaua
bifu ziwaga mara nyingi waga zinaua bifu.
kivipi sasa? Sio kwamba nikikuimba wewe Masanja nikatoka na mimi nyimbo nikakuimba wewe ukaja ukaniimba watu wanakubali kule kitaa.
Wengine huwaga wanakubali, ila wengine sidhani kama wanakubali. Wanaweza ukakuta kama mashabiki zako wewe wanakushabikia, alafu na wa kwangu ndo inakuwa malumbano zaidi.
Kwa hiyo beef haisaidii wala haisogezi.
Bifu hamna kitu.
Je, kiki?
Kinachowasaidia ni kuimba tu nyimbo za kuelimisha jamii kule.
Na je kiki? Kiki ina nafasi gani kwenye mziki?
Kiki waga inasaidia baadhi, ila wengine waga inawadidimiza.
Kiki huwa inasaidia baadhi ila wengine inawadidimiza.
Baadhi, wengine waga wanapitiamo, wengine wanafelimo.
Sawa, shukrani sana.
Asante.
Mtazamaji wa Mbantu Media, mimi naitwa Ngosha wa Mkaya, ndo langu jina, anafahamika hivyo. Asante kwa kutazama Mbantu Media. Nyuma ya kamera iko senior engineer, mimi naitwa Steve Matiasi. Ngosha wa Mkaya ukiniita hivyo mambo yanakuwa vizuri. Jamaa fulani hivi kutoka Mbogwe Mpya Geita.